Mheshimiwa Mary Francis Masanja atafuatiwa na Mheshimiwa Tumaini Bryceson Magesa. Mheshimiwa Masache Njelu Kasaka ajiandae.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi hii. Kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametupa afya njema na fursa ya kusimama katika bunge lako hili tukufu. Lakini Mheshimiwa Spika, kabla ya kuanza kuchangia hotuba ya Wizara ya Nishati, nichukue nafasi hii nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo aliniamini na kunipa heshima kubwa ya kuhudumu katika Wizara ya Maliasili na Utalii. Ninamshukuru sana kwa sababu imenipa upeo mkubwa katika kutekeleza majukumu yangu mengine ambayo naendelea nayo sasa. Mheshimiwa Spika, nimpongeze Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Dr. Doto Biteko kwa hotuba yake nzuri aliyoiwasilisha, pamoja na Naibu Waziri wa Nishati Judith Kapinga kwa usikivu wenu na namna ambavyo mnajituma katika kutekeleza majukumu yenu. Mheshimiwa Spika, nianze kuchangia hotuba ya Wizara ya Nishati kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwanza nimepitia hotuba hii na nikaona wizara ina vipaumbele kama 9, na moja ya kipaumbele ni kuendelea kupeleka nishati vijijini ikiwemo kusambaza umeme katika vijiji vyote Tanzania bara. Mheshimiwa Spika, niwapongeze sana kwa sababu malengo haya ni mazuri na ni makubwa kwa ajili ya wananchi wetu. Lakini Mheshimiwa Spika, katika mkoa wa Mwanza ninasikitika kuona takribani vitongoji 2476 bado havijafikiwa na huduma hii ya umeme. Lakini kikubwa zaidi Mheshimiwa Spika, mkoa wa Mwanza umezungukwa na visiwa, takribani majimbo 5 yana visiwa, na moja ya visiwa ambavyo ni vingi zaidi ni hili jimbo la Ukerewe ambako kuna visiwa takribani 38. Mheshimiwa Spika, jimbo hili halina umeme wa uhakika. Mfano katika kisiwa cha Irugwa pamoja na Ukara ambapo kuna population kubwa ya wananchi hawana umeme wa uhakika, umeme wao wanatumia ni umeme wa jua. Mheshimiwa Spika, uniti moja inauzwa kwa takriban shilingi 1500 mpaka 2000. Hii ni gharama kubwa, na ukizingatia umeme huu hawautumii kwa masaa 24. Ikifika saa 4 tu usiku umeme huu unakatwa. Hivyo tunaiomba serikali iweze kuharakisha mradi ulioko pale Ukerewe upelekwe moja kwa moja katika visiwa hivi ili kupunguza changamoto iliyopo katika visiwa hivi na kuharakisha uchumi katika maeneo haya ya visiwani. Mheshimiwa Spika, kuna jimbo la Magu ambapo kuna kisiwa cha Ijinga, napo kuna giza, tunaomba sana serikali iweke jicho pale. Kuna jimbo la Sengerema, kuna visiwa vya Liakanyasi, Bihila, Chitandele, Chikimelo. Na jimbo la Buchosa pia kuna Soswa, Nyamongo, Itoi, Ikuli, Nyozuu, Kasalazi na Gembale. Mheshimiwa Spika, maeneo haya yako gizani. Tunaomba sana kama serikali imeamua sasa kutupa umeme wa sola, basi wananchi waweze kupata kwa bei iliyo nafuu ili uchumi wa wananchi wao uweze kuendelea vizuri. Mheshimiwa Spika, swala lingine ni kuhusu nishati safi ya kupikia. Niipongeze sana serikali ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo imeweka mkazo katika matumizi safi ya nishati safi ya kupikia. Lakini Mheshimiwa Spika, nina masikitiko makubwa sana katika eneo hili. Takriban 90% ya nishati inayotumika ni ya mkaa na kuni. Nishati ya gesi, Mheshimiwa Spika, ni 5% tu mpaka sasa inayotumika. Niiombe serikali iweze kuhamasisha katika maeneo haya ili wananchi wabadilishe namna ya matumizi ya kutumia nishati safi ili kuokoa mazingira, lakini pia Kuangalia namna ya kuepukana na mabadiliko ya tabia nchi ambayo yamekuwa yakiikumba dunia mara kwa mara. Mheshimiwa Spika, wananchi sasa hivi wamehamasika sana kutumia nishati safi ya gesi, lakini gesi hii ina gharama kubwa sana. Tunaiomba serikali, na kwa kupitia hotuba ya Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati, tumeona kuna punguzo la bajeti ambapo mwaka jana bajeti hii inayoishia Juni walikuwa na trilioni 3.08 na sasa imepungua mpaka trilioni 1.88. Tunaiomba serikali kwa hili punguzo basi iweke ruzuku kwenye nishati safi ya kupikia ili wakina mama ambao kwa 90% ndio wahanga wa eneo hili waweze kunufaika na nishati safi ya kupikia. Inasikitisha sana kuona wananchi tunawahamasisha wasikate miti ovyo, wasiharibu mazingira, lakini wanaporudi kwenye upande wa pili wanakutana na gharama kubwa za matumizi ya nishati safi ya kupikia. Mheshimiwa Spika, katika kupitia hotuba ya wizara pia niliona TANESCO ina deni ambalo inazidai taasisi takribani bilioni 86, na deni hili linaonyesha kwamba limesababishwa na baadhi ya taasisi hazijaunganishwa katika umeme wa RUKU. Mheshimiwa Spika, wananchi wanapokuwa wana changamoto ya umeme, mara nyingi madeni yao wanahakikisha wamekamilisha na ndipo RUKU ianze kuendelea kutumika. Hivyo naziomba hizi taasisi kupitia wizara wawaingize kwenye RUKU ili madeni yao basi wao wanakatwa taratibu, wakati huo huo wanalipa deni la TANESCO ili kuiwezesha TANESCO iweze kujiendesha vizuri. Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi hii, naunga mkono hoja.
Asante sana.